Naam. Kama unavyoweza kuona hapo nyuma kuna kitu imeandikwa Shisanyama Zanzibar. Hapa bwana tunao vijana ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania katika jiji gani hili?
La Port Elizabeth.
Hapa ni Port Elizabeth.
Yani wenyewe kwa hapa wanaita Gqeberha.
Ah, Gqeberha.
Yani ni jina baada ya Port Elizabeth, sasa wanabadilisha jina inaitwa Gqeberha. Ya jina la kizawa zaidi.
Oho. Sawa kabisa. Sasa bwana, hapa bwana mimi na wewe leo mbali na ule mkutano mkubwa wa Tanzania ambao unafanyika hapa kwenu, mkutano wa siku ya kesho na kesho kutwa, Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa James Gilawa Bwana atakuwa mgeni rasmi. Mkutano ni mkubwa, lakini pia kesho kuna mtanange bwana. We mnyama mwananchi
Mimi ni mnyama mwenyewe. Jina langu mwenyewe ni Chuku Machupa.
unaunguruma.
Unajua na Machupa kachezea timu gani?
Ah, sasa bwana, tuko na Chuk Machupa hapa.
Namna hiyo.
Kama unavyokumbuka Machupa, nikizungumzia kuhusu Machupa, unajua mtu wa kupiga vyenga vya kutosha, mtu wa kuchanja mbuga, mtu wa mashuti ya 18.
Na barabara kabisa, barabara kabisa.
Naam. Sasa kesho mnyama yuko huko Berkane katika nchi ya Morocco. Nini hasa neno lako wewe? Durban ulikuwepo na?
Nilikuwepo Durban na tumeshabikia vizuri kabisa. Tumesupport vizuri sana timu ya Simba.
Aha. Sasa vipi kuhusiana na kesho?
Ya, nilikuwepo Durban.
Unadhani nini hasa unataraji katika mtanange huo wa fainali ya kwanza kabla ya kwenda kule nyumbani sasa tarehe 25?
Mimi naamini kabisa kwamba ushindi utarudi nyumbani. Kwa sababu hata rais wetu John Pombe Magufuli alitabiri kwamba Simba itakuwa ndio timu ya kuweka historia pale.
Ah.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba italeta kombe nyumbani pale.
Ah.
Kwa hiyo mimi naomba kabisa Watanzania tusupport timu ya Simba itakapokuwa imeenda huko na itakapokuja vile vile nyumbani support. Watu wa Gongo la Mboto Majohe, jamani msiniangushe. Gongo la Mboto Majohe sio mbali.
Umeona?
Nendeni Taifa kwa Mkapa pale, kuna nini pale? Sio mbali pale.
Umeona? Lakini kulikuwa kuna figisu, kuna mambo fulani naambiwa kwamba mara ingekuwa Amani Zanzibar au mara ndio Lupaso. Wewe unadhani mtanange upigwe wapi au kipigwe hapo popote pale kambi?
Kokote kambi, ila kama mtanange utapigwa kwa Mkapa ndio sababu pale ndio kiwanja kikubwa kile. Na ndio Tanzania nzima iko pale.
Naam.
Kwa hiyo naomba mtanange ufanyike pale tu. Yeah.
Bwana, zile milioni kadhaa za mama, zile goli la mama, nadhani hivi sasa Simba utajiri wa kutosha sasa huo jamani.
Naam.
Shabalala na jeshi lako hapo bwana, Kapombe kule, ping pong. Sijazungumzia hapo katikati, viungo wangu pale, kina Ngoma, na washambuliaji kama kina Mpanzu.
Naam, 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 naam. Naam.
Bwana, Watanzania walioko nchini Afrika Kusini wanawatakia kila laheri Simba Sports.
Naam.
Neno la ziada?
Neno la ziada, ushabiki jamani, tusiweke ushabiki ule wa uadui kwamba Simba inacheza na timu fulani kutoka nje, Yanga ikaishabikia timu ya nje au Simba ikafanya hivi. Hapana, Simba ikicheza na timu fulani, Yanga tujiunge na Simba nao wajiunge kuwashabikia Yanga, sababu ushindi utakapokuja nyumbani, naamini kabisa ni ushindi wa nchi, sio ushindi wa Simba au wa Yanga, sababu ile ni timu ya taifa tayari.
Nadhani hili tuliliona wakati ule washabiki wa Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Minywana Pezulu na pia hata Lamontville Golden wa pale katika jiji la Durban, Thekwini Kakasi ni siku ile Moses Mabhida, hawa wote walikuwa wakishabikia Stellenbosch.
Naam.
Kwa hiyo hii ni jambo la kujifunza, jambo la kitaifa.
Kweli kweli.
Simba Sports Club wanapeperusha bendera kesho. Sio nyekundu na nyeupe pekee, hapana. Kesho ni bendera yenye rangi ngapi? 4.
Ya, itakuwepo bendera ya taifa pale na itakuwepo bendera ya Simba vile vile.
Naam.
Hata Yanga na wenyewe ikiwepo sio mbaya, sababu itajulikana Yanga ni ya wapi?
Wanakuja na bendera yao, sio mbaya. Naam, naam.
Tanzania. Kwa hiyo tushabikie, tuache uadui jamani.
Bwana Chuku Machupa, wacha nimwache, lakini huyu tutakuwa naye kidogo, atanionyesha beach pale Port Elizabeth. Unajua sisi unaona sasa, wewe bwana nitakaa naye, nitakuwa naye.
Huu mji wangu na mwaka 21 hapa, kwa hiyo tutatembea kote, nitakupeleka kote ndugu yangu.
Alafu kingine ni kwamba mimi natoka katika jiji la Johannesburg ambako hakuna bahari.
Naam.
Tukifika huku ndio tunatoa.
Wenyewe wanasema Golden City, mji wa dhahabu.
Okay, shukrani bwana.
Okay, asante sana.
Kila la heri Simba, kila la heri Mtanzania.
Yeah. Yeah.
Zanzibar hiyo, Shisanyama. Vijana wanapeperusha bendera bwana.
Okay, bye.